Amekuja kwa spidi, na wewe sasa kwa sababu umempenda na wewe ukasema ngoja nijiweke tu live. Hiyo itakuwa ni kitanzi chako. Atakuumiza, atakutumia, atakutesa na atakuhangaisha. Tengeneza interval ya muda. Soma mtu mawazo, soma mtu fahamu zake, ana nia gani, ana mawazo gani. Wanaokuja kwa speed siku zote huwa wanaondoka kwa speed. Wanaokuja taratibu huwa ni wepesi, ni wagumu sana kuondoka haraka. Tengeneza mazingira, chimba shimo sana, ujue kwamba ni kina kiasi gani, upime vizuri, uone je, ina maana haya mahusiano kweli yako serious au hayako serious. Ndio njia pekee ya kuweza kumpata mpenzi ambaye hatokuumiza, hatokutesa, hatokuhangaisha na hatoendesha maisha yako, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na utafurahia mahusiano. Asante sana and see you on the next lesson.